Akatoa ufunguo, lakini wanasema walipoleta ufunguo, basi akamwambia Rasulullah, wape watu wengine ufunguo huu, siwape tena hawa, walituonesha jeuri na kibri. Mtume akamwambia, ya Abbas, alyawmu yawmu birrin wa wafaa, leo ni siku ya wema na kutosahau mazuri, ni siku ya kutekeleza mambo, usiwe mkali hivyo. Akamwita Uthman ibn Madhun akamwambia, huu ufunguo unaikumbuka siku uliponiambia nisikuingizi we Muhammad, ukasema batnul ardhi, basi leo imefika, unasemaje? Mimi nisamehe Muhammad, nisamehe. Akamwambia nimekusamehe na ufunguo utabakia mkononi mwako, chukue. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائمة مستمرة إلى يوم نلقاه. أسأل الله تعالى كما جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد في الجنة. اللهم كما آمنا بنبيك وصدقنا به فلا تحرمنا رؤياه في الجنة يا رب العالمين. لا تحرمنا رؤية سيدنا محمد في الجنة يا أرحم الراحمين، برحمتك يا تواب يا كريم. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika kikao hiki cha kheri, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekisifu kikao hichi kwamba Mwenyezi Mungu anateremsha rehema zake juu yao. Mwenyezi Mungu anawapeleka malaika wema, wanawafunika na wazao, huku wakimpa salamu Mwenyezi Mungu kwamba tumewapata waja wako, yatluna kitabak wa yatadarasunahu fima bainahuma Yarjuna aljannata wa yakhshawna adhabak. Haya maneno malaika ni ushahidi wanayapeleka kwa Mola wetu, na Mola wetu baadaye anasema ya malaikati ishhadu anni qad ghafartu lahum. E malaika, shuhudieni kwamba waja wangu hao waliokaa katika kikao hicho nimewasamehe wote. Malaika tamwambia Rabb, hunaka rajulun kana min abiri sabil lakinahu wajada aljalsata fajalasa ma'ahum walam yakun bainahum. Ya Rabbi, kuna mja mmoja ambaye alikuwa anapita njia lakini hakunuia kwamba ni mmoja katika wao, lakini ameona mkusanyiko na yeye amekaa pamoja na mkusanyiko, na yeye pia unamsamehe, wakati mtu mwenyewe kwanza alikuwa sio miongoni mwa watu hao, na pia haya sio mambo yake, lakini amebahatika tu ameingia katika hilo kundi, naye pia unamsamehe ya Rabb. Mwenyezi Mungu anamwambia malaika, hum qaumun la yashqu jalisuhum, hum qaumun la yashqa jalisuhum, hao ni watu ambao anayekaa pamoja nao hawe muovu. Sisi ni watu ambao hata atakayekaa pamoja nasi ule uovu wake unadisapia kwa sababu ya baraka ya kikao kama hichi. Qaumun la yashqa jalisuhum. Mwenyezi Mungu atujalie hivyo haqqan. Ikhwata al-iman, kuna suala aliulizwa Bwana Mtume akamwambia Rasulullah, sisi tuna binti anasifika kwa uchamungu, uchamungu wake watu wote wanautambua na watu wanaona. Sababu ulama wanasema alsinatul khalqi aqlamul haq, ndimi za viumbe mara nyingine huwa ni kalamu za hakika. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam viumbe waliposhuhudia kwamba janaza hili linakwenda motoni wakasema wajabat, na janaza hili linakwenda peponi Mtume akasema wajabat. Omar alipouliza siri ya neno wajabat, Mtume akasema kwa sababu mmeshuhudia kwamba ni kheri na ndivyo lilivyo, na nyinyi mmeshuhudia kwamba ni janaza la shari na ndivyo lilivyo. Kwa ile la mwanzo linakwenda motoni hakika, na ile la pili linakwenda peponi. Alsinatul khalqi aqlamul haqq. Wakamuuliza, ya Rasulullah, tuna binti qawamatun billayli sawamatun binnahar, sifa hiyo anayo, usiku anasimama kwa ajili ya ibada na mchana anapambaukiwa amefunga. Ibada nzito hizi anazifanya, hakuna mwenye kugombana naye katika mambo hayo ya kheri, lakini ana ila yake, innaha tuudhi jiranaha, anawaudhi majirani zake. Kathiratul adha, hii ni sifa ambayo anatambulikana nayo kwamba udhia kwake yeye ni kitu cha kawaida, na udhia ndo kama huu. Warubama wada'at udhunaiha litasma madha yaqulu aljiran, nudhia kumsengenya huyu, kumtukana huyu, kumnyukua huyu, kumuudhi huyu. Hii ni tabia yake maarufu, pamoja na kwamba qawamatun billayl sawamatun binnahar, lakinaha tuudhi jiranaha. Nini mwisho wake mtoto huyu wa ibada zake zote anazozifanya na haya mengine akawa nayo? Isma'u ila jawabi al-Mustafa. Islam, tuisikilizeni jawabu ya Mtume, alafu tuzunguke mama huyu tabia zake alizokuwa nazo, alafu tukaifanyie kazi hadithi hii katika majumba yetu, katika miji yetu, katika vikao vyetu, katika nchi yetu. Mtume alisemaje? Anasema la khaira fiha innaha fi nnar, hana kheri mwanamke huyo, hakika atatupwa katika moto. La khaira fiha hiya fi nnar, hana kheri huyo, atatupwa motoni. Uislamu hapa tunajifunza jambo moja kubwa sana, kwamba Uislamu ni tabia. Uislamu ni tabia. Na utashangaa pamoja nami Bwana Mtume aliposema Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Innama ada hasrin hakadha, kana kwamba Mtume Muhammad hakuna kazi yoyote aliyokuja kuifanya hapa duniani isipokuwa kazi moja tu ya kufundisha watu tabia njema. Ndio wanachuoni wa lugha wanasema ikitumika adatu hasrin, kana kwamba hakuna kazi nyingine aliyokuja kuifanya Mtume. Nimetumika innama, hakika si lengine lolote. Bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimekuja hapa, nimeletwa kwa ajili ya kuja kuifunza, bali kuitimiza. Ni jengo ambalo limejengwa halijakamilika, mkamilishaji wake ni Muhammad ibn Abdullah. Na utazidi kutaajabu wakati Mwenyezi Mungu alipomsifu mtume wake hakumwambia wa innaka la ala jahin adhim wa innaka la ala malin wafir, alimwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Sifa zote unazozijua wewe njema bora, basi alikuwa Mwenyezi Mungu amsifu nazo, lakini akisema innaka la ala khuluqin adhim. Alafu taamal ma'i hadhihi alaya, ni maneno mafupi tu, innaka wa innaka la ala khuluqin adhim, lakini wanasema ulama nahwi ndani yake kuna taukidatun athqalu min aljibal. Kwa nini? Inna ya mwanzo ni taukid, la lamu hii ni taukid, na sifa ya adhim ni taukid, zote zipo katika aya moja ambayo ni fupi kabisa, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammad kwa yakini uko katika tabia ambayo ni kubwa sana. Kwa Mwenyezi Mungu anamsifu mtume wake kwa tabia. Kisha nenda mbele kidogo katika suratu Ali Imran, Allah anasemaje? Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, we Muhammadi, kwa rehma kutoka kwa Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwa sahaba zako, umekuwa flexible kwa sahaba zako, laini kiasi anakuja bedui anamkamata hapa Mtume, anamwambia atini, nipe wewe Muhammad. Mtume anamuuliza nini unataka? Anamsukasuka kama mti, atini, nipe Muhammad. Mtume anatoa mfukoni mwake anampa, anaitizama, anamuuliza hujapata kitu cha kunipa isipokuwa hichi? Anamwambia njoo nyumbani. Anampa mpaka bedui anaridhika, anamwambia ahsanta ajmalta jazaka Allahu khaira. Zote ni khuluq za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa kumbe tabia ni kitu kikubwa kwa Muislamu, na ndio maana Mtume akasema la yu'minu ahadukum, hawi Muislamu wa kweli mmoja wenu hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ni mmoja katika tabia za hali ya juu za kumpendelea mtu kheri kabla ya kujipendelea wewe nafsi yako. Kisha akasema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, Muislamu alokamilika imani yake kwa hakika ni yule mzuri wa tabia. Haya yote ndugu zanguni Waislamu, ndio maana Mtume akasema mwanamke yule pamoja na sala zake pamoja na saumu zake, maadamu tabia yake ni mbaya, sio tabia za Kiislamu wala sio tabia za mitume. Uislamu ni mtu awe na tabia njema. Muislamu ni mtu awe na mabadi na muthul na qiyam. Ndio wenye kusema wakasema, laisa aljamalu biathwabin tuzayyinuna inna aljamala jamalu alilmi wal adab. Uislamu uzuri tabia, si uzuri wa nguo zinazotupamba, uzuri ni wa adabu na elimu. Sasa leo tutazungumzia moja katika tabia alizotuhimiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwe nazo sisi Waislamu. Baada ya kuizungumzia tabia hii, tuitupe mbele ya macho yetu, tujitizame wenyewe. Je, tumejipamba na tabia hiyo? Tabia gani? Alwafau. Alwafa. Alwafa Ni nini maana yake? Ulama wanasema alwafau maanahu adamu nisyani aljamil. Alwafa maana yake ni mtu kutosahau jambo jema alilotendewa. Unaweza kuliweka katika tafsiri unazopenda, ukasema ni kujilazimisha mtu kutekeleza, kama ni kutekeleza ahadi, kama ni kutekeleza jambo aliloahidi, zote ni anwaul wafa, lakini inakuwa muqassar, inakuwa inafupilishwa katika jambo moja tu. Alwafau maanahu adamu nisyani aljamil, ni mtu kutosahau uzuri alilotendewa. Pamoja na yote, chukua ibara hii, adamu nisyani aljamil. Na kweli hii ni tabia ambayo mtu anayeifanya ni muungwana. Ndio wenye kusema wakasema, idha anta akramta alkarima malaktahu wa in akramta allaima tamarrada. Unapomkirimu, kumfanyia wema mazuri mtu muungwana, unammiliki, kwa maana kwamba kila mara anawaza nifanye nini nipate kulipa fadhila nilizotendewa. Lakini ukimkirimu na kumfanyia mazuri, limbukeni asiyejua mambo hukutukana, nasema mwacheni, anafanya mwenyewe kwa hiari yake, mapenzi yake. Wajinga ndo wali wao, na ndo watu ambao tunakula katika vichwa vyao, hafahamu uzuri wa yale mambo anayofanyiwa. Lakini Mtume anasema man asda ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, ikiwa kuna mtu anakufanyieni uzuri basi mlipeni uzuri wake. Fa in lam tajidu ma tukafiuhu fad'u lahu, kama hamutopata jambo la kumlipa uzuri wake muombeni dua, hilo mnakuwa mmemlipa uzuri wake. Sasa tabia ya alwafa ni adamu nisyani aljamil, ni lile jambo la mtu kutosahau uzuri alilotendewa, hata kama mtendaji aliyemtendea zuri hakuwa Muislamu, anaona kwamba yeye ni binadamu ambaye hayuko katika dini yake, lakini maadamu katendewa zuri na mtu, asilisahau zuri lile, na siku moja ajitahidi amlipe wema ule. Sasa alwafa tutaigawa katika mafungu yafuatayo: alwafau maa Allah, walwafau maa rasulillah, walwafau maa nnas, walwafau maa man ahsana ilaika, walwafau maa man qabaltahu khilala rihlatika alumuriya. Hizi ni aina tano za wafaa ambazo namwomba Mwenyezi Mungu anipe uwezo wa kuzitaja mbele yenu, nanyi mpate uwezo wa kuzisikia, baadaye zifanye kazi katika nyoyo zetu, tukabadilishe society katika majumba yetu. Alwafau maa Allah, kutekeleza ahadi au kutoyasahau mazuri aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hal anta wafiyun maa Allah? Je, ndugu yangu Muislamu, umetekeleza uliyomwahidi Mwenyezi Mungu au umelipa mazuri aliyekupa Mwenyezi Mungu? Utajiuliza, Mungu kanipa nini mimi? Na kweli binadamu anajisahau mpaka anauliza, kwani Mungu mie kanipa nini? Unauliza Mungu kakupa nini? Allah anasema wama bikum min ni'matin famin Allah, hakuna neema yoyote mliyokuwa nayo isipokuwa inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Undhur ila hadha almarʼ wa kul man shaqqa fihi basara dhaka huwa Allah alladhi an'umuhu munhamira dhu hikmatin muqtadira. Mshairi anasema mtizame yule binadamu, alafu ujiulize ni nani aliyotoa fani na design ya kumtoa macho yake mahala yalipo. Kisha utajiambia dhaka huwa Allah, huyo ni fundi mkubwa Mwenyezi Mungu ambayo neema zake hazihesabiki na hekima zake zimejaa katika macho, katika dunia tunayoishi. Masikio mawili mahala pake, macho mawili mahala pake, mikono mahala pake. Unaonaje mguu mmoja ukawa hapa na mkono mmoja ukawa mahala pa mguu, ikawa miguu iko tofauti, khilafu. Angekuumba hivyo Mungu ingekuwaje? Sikio moja likawa kwenye jicho na jicho moja likawa kwenye sikio, ikawa ndo kiumbe huyo, ndo fani aliyoiumba Mwenyezi Mungu, ana hiari yake. Mdomo akauchukua akauweka kati ya mapaja yako, ikawa ndo unasemea hapo.
Ingekuwaje? Lakini kila kitu Mwenyezi Mungu amekiweka mahala pake. Ndio maana akasema mtizameni mwanadamu, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Na sio kuwatizama wanadamu tu, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, mtizameni ngamia ameumbwa vipi, ndani yake kuna hekima. Tumtafute ngamia, hayo kwamba imesemwa tu katika Qur'ani alafu basi tuifanyie kazi aya hii, tutafute hekima gani Mungu anaitaka sisi tuijue iliyokuwa katika mnyama anaitwa ngamia. Utakwenda kuona ngamia anaweza kuhifadhi chakula katika tumbo lake, maji katika tumbo lake kwa muda mrefu, akastahimili njaa. Na mara nyingine humo ndani kwa ndani kukawa kuna store, akiwa na njaa anatoa chakula alichoweka akiba, anakula ndani kwa ndani bila wewe huna habari. Mtizameni ngamia, ni neema za Mwenyezi Mungu. Na hawa wanyama wote Mungu ametuumbia sisi, kidogo kwa kikubwa. Na kuna mambo ya ajabu katika wadudu waliotuumbia Mwenyezi Mungu na akatuzawadia sisi. Miongoni mwa hao wadudu waliotuumbia Mwenyezi Mungu kwamba ni neema kwetu, msikilize Allah anasemaje: wa auha rabbuka ila an-nahl an ittakhidhi min al-jibali buyuta wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli ath-thamarat fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika laayatan liqaumin yatadhakkarun. Allah anasema tumemtuma mdudu nyuki nahla, wa auha rabbuka ila nahl. Tena imekuja kwa uslubi ya muannath, anitakhidhi min aljibali buyuta, kwa sababu yule queen pale ndo shughuli nyingi anazifanya yeye, na kuna wanaishi kwa umoja nyuki. Hakusemwa tu ovyo ovyo. Kama Waislamu ambao waatasimu bihablillahi jamian, wajifunze kutoka kwa nyuki wanavyoishi. Hata wakishambulia wanashambulia wote kwa pamoja, teamwork. Wakifanya kazi wanafanya kazi wote kwa pamoja. Tena wanatoa kutoka katika midomo yao, na pengine sio midomo yao, kutoka nyuma yao kinywaji, kwa sababu watu hawajajua mpaka leo nyuki anatoa asali kupitia wapi. Allah akasema tu yakhruju min butuniha sharabu, wanatoka katika matumbo yake. Yeye anatoka kwa nyuma au anatoka katika mdomo wake, hamna mwenye kujua. Saidna Ali alijua siku moja akasema, binadamu anajifakhirisha vipi wakati vazi lake ghali la hariri min luabi duda, ni madenda ya wadudu. Yani katika kuidharau hii dunia, Saidna Ali anasema unajifakhirisha nguo yako ghali ni denda ya wadudu, yani nini? Hariri. Na kinywaji chako bora ambacho ni asali kinatoka nyuma ya mdudu, yani nyuki. Saidna Ali anataka kutuambia kwamba nyuki wanatoa asali kupitia katika duburi zao. Hii ni jitihadati za ulama. Anasema mmoja katika wafuga nyuki amwekea mzinga wa kioo kuona anatoa nyuki vipi, anatoa asali vipi, na kwa upande gani asali anaitoa, na uanzaanza vipi. Akamwekea kioo akawa anamchunguza tu, lakini nyuki alileta tope from nowhere, akagaragaza kioo chote tope, akawa haonekani, ndo akaanza kutoa asali yake. Akakataa kuonekana jinsi gani anavyotoa asali yake. Lakini hawa wadudu Mwenyezi Mungu amewaleta, wanatuhudumia sisi na wanyama. Wal an'ama khalaqaha lakum fiha difun manafi'u linnas, lakum fiha manafi', mna manufaa, wengine mnachinja, wengine mnapanda, wengine walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun. Yote ni neema Mungu amekuimbia.